Ndio uzuri wa biashara kuwa masaa mangapi? Nenda tu hapo nimekachukua, ila jamaa kanipiga kidogo.
Piga makofi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Piga makofi kwa Chala.
Ubungo oye! Bado sijawasikia mambo mambo. Sasa mniazime masikio yenu kwa dakika mbili tu, alafu muendelee na show hapo, au sio jamani? Au sio? Kwanza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakushukuru sana kwa kunikaribisha, na nakumbuka jina la mkuu wa wilaya, na nakumbuka. Ehe, njoo wewe. Ehe, mkuu wa wilaya anaitwa nani? Mheshimiwa Albert Msando. Aya, ngoja na mimi nimpatie hela ya konyagi muda huu. Ehe, 20,000 zinatosha. Anaitwa nani jamani? Sasa nisikilizeni kwa muda dakika mbili, na hotuba yangu sio ndefu. Kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Rais huyu amefanya nini Ubungo? Mnakumbuka tulikuwa na mkuu wa wilaya hapa anaitwa Twange. Tena naye alikuwa ni mgeni, alikuwa hana muda mrefu. Lakini siku ya juzi Mheshimiwa Rais alipotafuta kuwa wilaya wengi na kuwa mikoa na wote wanaohusika Tanzania nzima, akamkuta ndugu Twange wa Ubungo na kumteua kuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la TANESCO Tanzania. Hebu jipigeni makofi sana na Ubungo. Na muda huu nimetoka kuongea naye, nimemwambia liwe jua iwe mvua, ole wako mkurugenzi, tukatie umeme Ubungo hapa. Akasema afande, sitakata umeme, bali nitaendelea kuunganisha umeme kwenye mitaa yote ambayo itakosa umeme. Kwa hiyo pigeni tena makofi sana. Lakini jambo la pili, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumhamisha Advocate Albert Msando kutoka pale Handeni ambako ndiko alikuwa mkuu wa wilaya akihudumu huko na kumhamishia wilaya ya Ubungo ili mje mshirikiane naye ninyi na mimi pia pamoja na wakuu wa wilaya wote kujenga Ubungo yetu. Naomba kwa wale ambao mfahamu Bwana Albert Msando, msimuone na kamwili kadogo kadogo. Mimi huyu ni kaka yangu. Kwanza chuo kikuu aliniacha madarasa, alafu akasoma sheria, akawa wakili. Tena sio wakili mshamba mshamba, ni wakili kweli kweli, ambaye anatetea kesi za ndani na nje ya taifa letu. Hebu pigeni makofi mengi sana. Na ninadhani kidogo, japo sijamuuliza sana Mheshimiwa Rais, nadhani amemleta hapo Ubungo ili kuja kukabiliana na wanasheria uchwara, wale ambao huwa wanaweza kujifanya wanasheria, kumbe ukimuuliza umesoma wapi, hata chuo alichosoma amekisahau. Kwa hiyo nadhani bwana Albert Msando advocate ameletwa hapa kuja kudhibiti vile vitabia vya kitapeli tapeli ambavyo vinaweza kudhoofisha na kutia doa wilaya. Hebu pigeni makofi mengi sana kwa mkuu wa wilaya. Lakini jambo la tatu tulisema kwa sababu Dar es Salaam inazidi kufunguka na kwa sababu Ubungo ndio lango kubwa la kuingia kutoka mikoa ya Nyanda Juu Kusini, kutoka mikoa ya Arusha, tukasema hapo Ubungo lazima mfanye kazi saa 24. Na katika kufanya kazi saa 24 kuna stendi ya Magufuli inalala ilali. Jamani, na kesha ikeshi. Tukienda kule Ilala kuna airport ya taifa iko pale, jamani, Julius Kambarage Nyerere inalala Ilala. Tukienda pale Ilala pia au mpaka pale Temeke kuna bandari ya Dar es Salaam, mameli yanakuja yanashusha mizigo usiku na mchana, panalala palali. Ukienda hospitali kubwa zote za Dar es Salaam, ukienda Mwananyamala, ukienda Amana, ukienda Temeke, ukienda JKCI.
Ukienda Muhimbili Moi, ukienda Ocean Road, mahospitali yote analala yalala. Lakini ukija huku kote, bodaboda, daladala zote zinakesha. Uongo kweli? Sasa wewe ni nani ulale uiache hela inapita? Na nataka niwape siri, pesa huwa inaogopa mwanga. Ukitaka pesa itafute usiku. Kwa nyinyi vijana mnaotaka mkalale, shauri yenu. Ukiamka mchana, pesa inaogopa mwanga. Nendeni mkatege pesa usiku, kwa sababu pesa huwa haioni aibu kwenye giza. Dr. Samia wewe. Kwa hiyo leo tumekuja kuwapa ishara kwamba fanyeni biashara saa 24, lakini maelekezo yangu yanaambatana yafuatayo. Kwa kuwa mkuu wa wilaya yuko hapa na sio mgeni wa kazi, mmesema mambo ya vizimba wa wafanyabiashara hawa. Mimi mkuu wa wilaya naomba nikuagize hapa, wewe pamoja na mkurugenzi ambaye mko hapa, tena na meya mko hapa. Sijui kama mnafahamu hivi vibanda vinatengenezwa kwa shilingi ngapi. Itakuwa ni fedheha tukiendelea kuwategemea TANROADS bila ninyi ambao mna maarchitect, mna watu bunifu, bila kubuni hata kibanda kimoja, angalau kuchukua kama mfano ili vijana hao wasihangaike. Kwa hiyo kazi wanaitaka haraka, ikiwezekana ndani ya wiki moja, mkionyesha kibanda kimoja, TANROADS nao watakuja kufanya kazi, na vijana hawa sio wengi sana, tutawahudumia kama ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano anasema tuwahudumie. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili pia kwa manispaa, kuna sheria ndogo ndogo zinazodhibiti agenda yetu ya biashara saa 24. Kwa mfano, mtu amejifungulia baa mahali, wanakwenda watu usiku, wanasema biashara funga mwisho saa 6. Mimi mkuu wa mkoa nimesema fanya biashara saa 24. Na kama kuna sheria ndogo ndogo, Mheshimiwa Waziri wetu huwa anahusika kuzipitisha sheria zetu. Nendeni haraka mkapitia sheria ndogo ndogo ili muweze kuangalia turekebishe nini ili wafanyabiashara hapa wasisumbuliwe na watu wengine. Kwa sababu inawezekana ninyi mnafanya biashara, mtu amewasimamisha, huruhusiwi kufanya saa hizi. Uongo kweli jamani? Sasa mimi mkuu wa mkoa nipo nimesema tuondoe hivi vitu vidogo vidogo ili ninyi mfanye biashara saa 24. Nimetoa mfano mahali kuna binti mmoja amemaliza chuo kikuu, amekosa ajira zetu hizi za serikali, ameenda kujifungulia saluni, ameanza kusuka watu wake, ameajiri na wakina dada wengine, ametoka afisa afya kutoka halmashauri, amemwambia funga kwa sababu watumishi wako hawajapimwa afya. Lakini na yeye nikimwangalia hajapimwa afya, hata huyo bibi afya, si bwana afya huyo. Sasa mkurugenzi, kwa kuwa uko hapa, zuieni watumishi wanaokwamisha agenda hii, zuieni watumishi wanaowanyonya wafanyabiashara hawa, zuieni watumishi wanaowadharau wafanyabiashara hawa, zuieni watumishi wanaowakejeli wafanyabiashara hawa. Mheshimiwa Rais anataka mfanye biashara, na ndio maana leo Mheshimiwa Waziri wetu wa Viwanda na Biashara aliunda kamati maalum ya kuangalia wageni wanaofanya biashara hapa kwetu na namna wenyeji wanavyonufaika na kula hasara. Operation imeanza ili tuwaruhusu wafanyabiashara wetu wapate faida kwenye ardhi yao. Ubungo oye! Ubungo oye! Jambo lingine kwenu, hapa tulipo kuna vijana tunapohangaika kufanya biashara saa 24, wao wanahangaika kuwa vibaka. Nisikilizeni, nimeshazuia polisi kutumia bunduki kwa kibaka. Kibaka hana sifa yoyote ya jeshi la polisi kumdhibiti kwa bunduki. Kibaka ni mali yenu tu. Kibaka huyu mnamuita, mnamkalisha chini, mnamuonya, mnamwambia hatujaja kucheza hapa. Na kama pana mchungaji karibu, mnamwombea na dua.
Uongo ukweli jamani? Kwa vijana wenzangu nisikilizeni. Hatuilei Dar es Salaam yenye wezi. Wewe kijana unayejitokeza kuwa mwizi wa mali za watu, unaweza ukaja kukutana na vijana wenye hasira wakakatisha maisha yako. Sisi tunahamasisha amani. Tunasema ukimkamata kibaka muelimisheni ili kesho asirudie. Kibaka ni matokeo ya tabia mbovu. Mtu anahangaika wewe, hapo anakuja kibaka usiku, anavunja dirisha, anaiba TV, anaiba kitanda, na wewe umelala kwenye kitanda. Alafu unaamka asubuhi unajiita kamanda, umeibiwa kitanda na ukiwa kwenye kitanda. Hivi wewe ni kamanda kweli?
Hapo anatishia uganga ni wachawi.
Hebu kunja ngumi namna hii, kunja ngumi namna hii. Hebu zungusha ngumi namna hii, zungusha. Zungusha tena. Sema amani. Amani. Sema sisi makamanda tunaitaka amani. Sisi makamanda tunataka biashara. Sisi makamanda tunataka Ubungo yetu.
Hatuwataki wezi.
Hatuwataki wezi.
Wala vibaka.
Wala vibaka.
Wala vibaka.
Kunja ngumi kamanda.
Hii hapa hii.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Si mmenielewa hapo? Si mmenielewa? Sasa wanawake pia waseme kunja ngumi kamanda, hapo akupi maneno mazuri ya wewe kufanya biashara. Sema ngumi hii nikikosea kuja kwako kama unipi biashara. Unakuja ngumi yenye manufaa. Na ili ukuje hivi unahitaji hela. Na hela inategwa. Na mtego wake upo usiku. Piga kazi usiku na Piga kazi usiku na Ndio rais wetu anachokihitaji.
mchana. mchana. Hakuna kulala.
Baada ya kusema haya, mimi niwashukuru mno na tuendelee kufanya biashara, tuendelee kufanya kazi. Bodaboda piga mzigo, Uber piga mzigo, Bolt piga mzigo, wala kwenye magesti piga mzigo, wala kwenye hoteli piga mzigo.
Masalake. Masalake baba.